Buriani Mwalimu Nyerere. Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya Tanganyika huru kuanzia tarehe 9 mwaka 1961, tarehe 22 Januari 1962 akajiuzulu na kumwachia wadhifa huo Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa ili yeye aende kuimarisha TANU. Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara, hapa Tanzania. Alikuwa mmoja wa watoto 26 wa chifu wa kabila la Wazanaki, Mzee Nyerere Butiro. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Alipofikisha umri wa miaka 12, alianza shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora. Alipofikisha miaka 20 alibatizwa, akawa Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadre walibaini kipaji chake alichonacho, wakamsaidia kusomea ualimu katika chuo kikuu cha Makerere huko Kampala, Uganda, kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Akiwa Makerere alianzisha tawi la umoja la wanafunzi wa Tanganyika na pia akajihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yani TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora, akawa mwalimu katika shule ya sekondari ya St Mary's mwaka 1949. Alipata nafasi ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Uingereza, akasomea shahada ya uzamili ya historia na uchumi. Alihitimu mwaka 1952 alipokuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya sekondari ya St Francis Dar es Salaam, ambayo kwa sasa inajulikana kama shule ya sekondari Pugu. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, yani TAA, chama ambacho alikisaidia kujenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere kule Kampala, Uganda. Mwaka 1954 alibadilisha chama cha TAA na kuwa chama cha Tanganyika African Nation Union, yani TANU, ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko cha TAA. Katika kipindi cha mwaka mmoja, chama cha TANU tayari kilikuwa chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere uliwashtua viongozi wa kikoloni na kumlazimisha achague kufanya kazi ya siasa au abaki na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya tu. Alijiuzulu ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika kupigania uhuru. Uwezo wake wa kuunganisha watu ili wawe na umoja na mshikamano, kutetea haki zao, pamoja na kipaji chake cha kujenga hoja, kutetea na kuzungumza kwa ufasaha ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji wa damu. Ushirikiano mzuri aliouonesha alipokuwa gavana wakati huo, Bwana Richard Turnbull, ulisaidia pia kuhakikisha upatikanaji wa uhuru. Tanganyika ilipata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1961 na Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru. Mwaka mmoja baadaye, Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika kuleta muungano wa Tanganyika na Zanzibar iliyounda Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 ambayo yalimtoa madarakani Sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdallah. Mnamo tarehe 5 Februari 1977, Mwalimu Nyerere aliongoza chama cha TANU katika kuungana na chama tawala cha Zanzibar cha Afro Shirazi Party, yani ASP, na kuanzisha chama kipya kilichoitwa Chama cha Mapinduzi CCM. Akiwa mwenyekiti wake wa kwanza, Mwalimu Nyerere aliongoza taifa kwa miaka 23 hadi mwaka 1985 Alipostaafu na kumwachia nafasi rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, yeye alibaki kuwa mwenyekiti wa CCM hadi mwaka 1990 alipostaafu, licha ya kuwa aliendelea na heshima kubwa katika nyanja za siasa katika nchi ya Tanzania na dunia hadi kifo chake. Mwalimu Nyerere alitumia muda mwingi kukaa kijijini kwake Butiama huku akilima shambani kwake. Pamoja na hayo, alianzisha taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation mwaka 1996. Aidha, alikuwa mpatanishi wa vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Burundi. Pia kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1990 alikuwa mwenyekiti ya Tume ya Kusini, South Commission. Tarehe 14 Oktoba 1999 ni siku ambayo taifa la Tanzania halitasahau kamwe, kwani Mwalimu Nyerere aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 77 katika hospitali ya St Thomas iliyoko jijini London huko Uingereza baada ya kuugua kansa ya damu. Mwili wa Mwalimu Nyerere ulipokelewa jijini Dar es Salaam tarehe 18 Oktoba 1999 na kupelekwa nyumbani kwake Msasani. Tarehe 20 Oktoba 1999 mwili wa baba wa taifa ulipelekwa katika uwanja wa taifa wa Tanzania kwa ujumla waweze kumwaga mpendwa wao. Tarehe 21 1999 ilifanyika sala ya mazishi ya kitaifa katika uwanja huo ambayo iliongozwa na Muadhama Polycarp Kardinali Pengo. Viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi walihudhuria ibada hiyo. Watu waliendelea kumwaga baba wa taifa usiku na mchana hadi tarehe 22 Oktoba 1999 jioni, mwili wake ulipoondolewa na kusafirishwa kuelekea Musoma na hatimaye ukasafirishwa kwenda kijijini kwake Butiama kwa ajili ya mazishi. Mazishi ya Mwalimu Nyerere yalifanyika tarehe 23 Oktoba 1999 nyumbani kwake huko Mwitongo katika kijiji cha Butiama wilayani Musoma vijijini mkoani Mara. Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameachia madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda wa miaka 23. Alileta umoja, upendo, mshikamano, amani na haki Tanzania bara na Afrika kwa ujumla. Alishiriki hatua mbalimbali za kupigania hadi kupata uhuru. Alitokomeza ubaguzi wa rangi. Kabla ya kuingia kwenye siasa alikuwa ni mwalimu. Kazi hii ndio ilimpatia jina maarufu la Mwalimu. Alijenga umoja wa taifa na utamaduni wa Kiafrika pamoja na kukuza lugha ya Kiswahili. Alitetea usalama wa taifa katika vita dhidi ya Nduli Idi Amin Dada. Alitoa mchango mkubwa wa vyama vya ukombozi vya nchi za kusini mwa Afrika kama vile ZANU, Zimbabwe, ANC na PAC Afrika ya Kusini, SWAPO Namibia, MPLA Angola, Frelimo Msumbiji. Alisimamia sera ya kujali utu na ubinadamu. Alikuwa muasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea na Azimio la Arusha. Azimio hilo lilikuwa ni shabaha kubwa ya kujenga nchi ya kijamaa ambayo watu wake ni huru na wenye uwezo wa kuamua mambo yao wenyewe. Alikuwa muasisi wa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Alikuwa muasisi wa chama cha TANU na CCM. Alikuwa muasisi wa OAU na South Cooperation. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pumzika kwa amani, taifa linakukumbuka. Lokoma TV inakukumbuka. Tunaendelea kutoa pole kwa familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wanafamilia, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Imeandaliwa na Eric Kelvin. Imesomwa nami William Nicholas Kabelwa. Imehaririwa na Ernest Raphael.
Hii